Lakini sasa wanakutana na timu ambazo zimeimarika. Sio kwamba nao ni wabovu, hapana. Kwa sababu ukiangalia mechi ya kwanza walikuja kutoa sare wakiwa Mbeya. Mechi ya pili ndio hiyo umeiona ambao wamekuja hapa wamepiga kuadhibiwa. Mechi ya kwanza naye Yanga alikuja kujiuliza kwamba kwa nini nitoa naye sare. Ndio kitu ambacho kimetokea siku ya leo. Lakini sio kusema kwamba walikutana na timu bora sana.
Naomba hiyo simu.
Wamekutana na timu ambayo tayari ishakata tamaa ya kwenda kushuka daraja.
Naiomba hiyo simu. Hiyo simu naiomba.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea siku ya leo.
Siku ya jana mmepata ushindi wa goli 3-0. Na muda mrefu hamjashinda goli nyingi, 6 kuendelea 5, na muda mrefu kidogo.
Kwa hali ya jana kupata pointi 3 ilikuwa lazima tupate pointi 3.
Toa tu hiyo kadi.
Kumbuka tumetoa sare mfululizo. Kwa zile sare mfululizo ilikuwa jana tujiulize tuweze kupata ushindi. Kama jana tumepata ushindi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba tunaelekea katika dalili za kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mwaka huu. Na mbaya zaidi ni kwamba sisi tumejipanga. FA pamoja na ligi kuu, NBC kwenda kuchukua. Tumejipanga kivipi? Timu inaonekana sasa hivi ina focus, timu ina kasi, timu ina speed na timu inaonekana kwamba ina kitu kipya. Na sisi tunaonekana kwamba sisi mwaka huu tumedhamiria. Lakini sasa ukiangalia mwenzetu huyu mwaka jana alichukua ubingwa kwa pointi 1.
Moja.
Tukipiga hesabu nyuma kwamba hata tukimfunga bado pointi hizi 2.
Ndio.
Kwa hiyo tunachoombea sasa Azam naye afanye kazi. Sasa hiyo ni swali lingine. Umeelewa? Na timu nyingine kama Mtibwa naye aje afanyeje?
Kazi.
Alazimishe timu ipate nini? Ipate sare. Nao ni swali lingine tena hilo. Tumebugi mechi ile ya kutoa sare. Yeye akaja ka overtake tena.
Na TRA.
Kwa hiyo pointi 5 ni nyingi sana. Tukikumbuka kwamba alibeba ubingwa kwa pointi 1.
Moja.
Kwa hiyo hii inatupa wakati mgumu sana sisi kupangilia. Wewe unanielewa, lakini inatupa wakati mgumu kupangilia, je, tunaweza tukabeba ubingwa, kwa sababu ubingwa tumeweka rahani kwa mechi ya Yanga yenyewe kutoifunga tukatoa sare, na mechi ya Azam kutoshinda tukatoa sare.
Na kuelewa vizuri mchungaji.
Zile ndio zimetuharibia. Kwa hiyo sasa hivi tunachoomba aharibikiwe. Sasa kuharibikiwa nako ni swala lingine tena hilo. Hilo ni kitu ambacho una guarantee nacho.
Unaona
Tuweke tutamfunga Yanga. Haya pointi 2 tena.
bado.
Kwa hiyo shughuli iko pevu. Kwa hiyo tumuombe Mungu, tunakumwomba Mungu kama inawezekana adondoshe na Azam. Je, itawezekana? Swali hilo. Je, atatoa sare? Je, atafungwa au atashinda tena? Kwa hiyo ubingwa tumeweka katika ramani ambayo sio sawa. Na ubingwa mwaka ulikuwa wazi. Lakini mechi ya Azam yenyewe na ya Yanga yenyewe ndio zimetuharibia sisi kuchukua ubingwa.
Mchungaji, mwaka huu mmepata sare nyingi tofauti na msimu uliokwisha. Msimu huu mna sare mbili zaidi. Msimu uliokwisha mmemaliza ligi mlikuwa na sare 4 tu. Changamoto ilikuwa wapi? Ambazo nyakati ambazo naona kama mnaenda kupunguza gap nyinyi ndio mnaliongeza.
Yaani inavyotokea kwamba yeye akidondosha sare na sisi tunazidi kuzidisha sare, ndio kitu kilichotokea. Ukiangalia mwaka jana Fountain ambayo sisi ilitusababisha tupate sare ndio ilitunyima ubingwa. Maana yake ile mechi tungeshinda, mechi ya mwisho ya Yanga ambayo Yanga walitufunga, tungechukua ubingwa, lakini kutoa sare kwa mwaka jana tukapa nafasi Yanga kutufunga dakika za mwisho, Yanga akachukua ubingwa kwa pointi.
Moja.
Kwa hiyo mambo kama mwaka huu naona tena mimi sijapenda kudondosha zile pointi 2 zinatusababisha sisi tuanze kudelay sasa hivi. Sasa hivi tunafukuzana. Huyu anashinda, huyu anashinda. Halafu mwisho wake
Kazi ngumu.
kwa hiyo sisi tumuombe Mungu Yanga adondoshe. Tunamwomba adondoshe na Azam na timu nyingine kama alivyodondosha na Mtibwa. Sasa tunajiuliza itawezekana?
Bado ni kipengele.
Ndio inakuwa ngumu. Sisi tuna guarantee Yanga kumfunga.
Maana kusikia
Je, hao wengine?
Maana kusikia ukasema nyakati hizi Young Africans kwenye timu za mbio za kutafuta ubingwa wanakuwa wagumu, ulisema wewe mwenyewe.
Ni kwamba Yanga, wewe nikueleze kitu kimoja. Hizi timu hujajua hii miaka 4. Yanga dakika za mwisho ligi ikishafikia bado mechi 8. Sikiza, mechi 8 au mechi 7. Yanga waga anabadilika hata kama alikuwa mbovu huku nyuma. Sisi tumeshindwa kutumia ubovu ule wa kupoteza kwa Yanga, sisi tuweze kusimama. Ndio kitu ambacho sisi kimetuharibia mwaka jana na mwaka juzi na mwaka ule. Mwaka juzi tulikuwa tuchukua ubingwa tukashindwa. Mwaka jana kwa pointi 1 tukashindwa. Kwa hiyo mwaka huu tuna gap la pointi 5. Sasa tuna kazi kubwa kuweza kuzitafuta hizo pointi 5. Yaani upate pointi 5 alafu mzidi tena pointi 1 au 2.
Wao.
Sasa inabidi tufanye kazi ya ziada kweli kweli.
Allan Okello alikuwa akisema sema siku za hivi karibuni, vipi kwenye hizi mechi za karibuni umemwonaje?
Wachezaji wa design hii waga wakija waga wa click mara moja. Anaweza na tena unaweza kumaliza maneno. Alafu mwisho siku uje ukapata hivi. Ni wachezaji ambao wanaenda taratibu, wanakopi. Kuna watu wanakopi haraka kutokana na mazingira. Kuna mtu mwingine anaenda slow slow slow, baadaye anaimarika anakuwa bora. Kwa hiyo na yeye anaonekana kwamba ile kujiamini, kukaa muda mrefu, kuweza kupata magoli, umeona? Na ikamtolea ile attention ya kuweza kuscore magoli. Kwa hiyo muda unavyozidi kwenda naye atazidi kuimarika.
Tuzungumze na mimi na wewe kwenye mpira. Siku za hivi karibuni ligi yetu imekuwa na uhaba wa magoli. Mpaka sasa hivi mechi almost 18, lakini watu wana goli 9, washambuliaji wana goli 9, 6. Kimewakumba nini washambuliaji wa ligi kuu?
Swala la ushambuliaji sio Tanzania tu, ni dunia nzima.